Score in that fixture. So let's quickly run through the results before we cross over to different locations here in the country. And remember, France got a 3-1 win against Senegal, Norway with a 4-1 win against Iraq, and then Argentina, the defending champions, with a 3-0 win against Algeria, and Austria with a 3-1 win against Jordan. Those are the games that were played yesterday as well as today in the morning. We'll be coming back to the fixtures that we have for the day. But right about now, I do have Clement Masombo on standby in Nyeri as well as Bramwell Bwire in Kisumu. Let's begin with Clement, who is in Nyeri. Good evening, Clement. Watu wa Nyeri wanasema vipi kuhusu World Cup?
Naam, shukran sana Robinson. Hapa Nyeri pia wanapenda mpira, wanapenda soka, wamejitokeza kufuatilia haya mashindano ya World Cup. Acha nizungumze nao, tueleze jina nani, unashabikia, unafuatilia matangazo ukiwa wapi, na pengine maoni yako ni gani kuhusiana na hii World Cup?
Okay, kwa majina naitwa Emmanuel Mwangi. I'm the chairman Lwale United Football Club. Hii World Cup naionea hapa Nyeri, saa zingine naionea home, but my take is the underground team, they are making impress to the bigger team, eh? And it's a very good competition, entertaining. Now us as people from football in Nyeri, you are learning from it. Eh? A lot of things you are getting to learn from the team, for the tournament. Yeah.
Na pengine challenge yote umeona kufikia saizi vile penye tournament imefikia?
Maybe challenge ni hiyo timing. Sometime time ya games zinaanza na huku kwetu inakuwa ni challenge na mtu anataka kuona, but hiyo ni something we can do about it, but so far so good. The tournament is enjoyable.
Haya, sawa. Nizungumze na huyu, tueleze jina lako nani? World Cup unafuatilia wapi na pengine maoni yako kuhusiana na mahali imefikia saizi?
So watu kama mnafuatilia hapa Classic na kila kitu inaendelea mzuri. I feel like World Cup this time it's a game of the superstars. Sasa ndio wanajitambua juu ukiangalia kaa jana venye Messi alifanya, uangalie venye Messi alifanya, uangalie venye Haaland alifanya, uangalie venye Mbappe alifanya. I feel like this World Cup ni wale mabingwa wanajitambua sasa duniani sasa. It's all about the superstars. Yes.
Unashabikia timu gani?
So mimi nashabikia France cause naona game yao ni mzuri sana na kikosi yao iko sawa. Yes.
Haya, shukran. Tumalize na huyu mungwana, tueleze jina lako nani, unashabikia timu gani hii World Cup na labda maoni yako kuhusiana na penye imefikia sasa hii.
Naitwa Collins Msera, niko Nyeri. Mimi ni wa team Portugal. Hata mna nimevaa jezi leo. Alafu maoni yangu kuhusu World Cup ni time. Time ndio mbaya. US time na African time haiendani. So unapata game iko asubuhi, utaji game saa ngapi, na job saa ngapi, so inaleta shida sana. Lakini nashukuru sana. Yeah.
Una imani timu yako itashinda?
Portugal all the way. Lazima tushinde this time round.
Hapa Nyeri ukitaka kufuatilia unaenda unaonea mpira wapi?
Classic Lounge ndio place to be.
Haya, shukran sana. Bila shaka Robinson, umesikia maoni kutoka kwa baadhi tu ya wale wakazi wa Nyeri mahali ambapo wanafuatilia mpira na vile vile wameongea kuhusu matarajio yao na timu ambazo wanashabikia.
Thank you very much that.